Mimi ndo nashangaa, kila wilaya, kila mkoa, kila kata na kada tuna mashehe. Wanafanya kazi gani? Yaani lazima tujiulize sisi. Hakika ulevi wal maisir, kamari, na nyinyi mnabeti tu leo. Fulana zetu zote za mpira zako za beti. Haramu. Unakuja hapo unakaa mbele ya Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, alafu limeandikwa beti. Leo vijana wamepotoka na maadili yotoka, ina maana generation inayokuja sisi hatuna mtu zero. Mungu atuepushie tusije tukala, yani tunalaanika, tusije tukawa kama kaumu Luti. Manake ilikuja generation ikabadilika, kwa hakuna maadili tena. Kuna padri mmoja sijui mkoa gani hapa hapa Tanzania, anapayukwa ndani ya kanisa, anasema wallahi mimi nimefanya kazi na vijana wangu wa Kiislamu na vijana wa Kikristo, vijana wake wa Kikristo na Waislamu, lakini waliokuwa waaminifu kutokana na maadili yao Waislamu. Na anathibitisha hivi hivi kusema kutokana na Waislamu wanafundishwa maadili ya dini yao kuwa hivi, lakini wa jamii yake wao wanapata hapa tu mzee maokoto. Wale waliokuwa si waaminifu hata katika serikali zetu wanodokoa dokoa, hawataki kufuata maadili ya dini zao, kwa sababu maadili ya dini zao zina wakataza na hata katiba ya nchi. Leo tunachafuana kweli kweli katika vyombo vya media, yani inahuzunisha. Na hata kama mtu anafanya mabaya hujaambua kwamba mlani, bali unatakiwa umuombe dua, Allahumma hdihi, e Mola muongoe huyu. Ndio haya ambayo yanatokea, tunaona ndugu zetu katika media wanakashifiana. Msijitakase nafsi zenu ukasema mimi naswali khamsa salawati, nafunga, natoa zaka, nafanya kila kitu. Tumeelewana? Lazima hapa Mwenyezi Mungu anipe pepo tu. Hizi ndo zimekuja kutupotoa wengi sasa hivi. Umbea mwingi sana humu. Humu zinavunjika ndoa za watu. Sikilizeni hichi zinavunja ndoa za watu. Humu watoto wanapotoka. Kila kitu sasa hivi kinachojiri katika jamii na matukio. Napenda kuchukua nafasi hii kwa kuwashukuru kuwepo kwenu hapa. Na la pili, nadhani hakuna mtu, wote mmeghafilika, hamjanizindua kidogo, nilichanganya katika aya, na ni wajibu kwangu kwamba kusahihisha hili jambo. Mmezinduka baada kwamba tumeshamaliza muhadhara. Nilikuwa nimezungumzia nikamwambia, nilikuwa nasoma Suratul Muzammil, badala ya kusema qumil laila illa qalila, aya ya pili nikaingia katika Suratul Mudaththir. Ilikuwa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana. Nikaingia katika ile Suratul Mudaththir ambayo ndio nilikuwa nikiitaka mwanzo kabla Muzammil. Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fatahhir. Naam, ila akhir alayat. Kwa hivyo hilo nilitaka kuweka sawa, sababu wasije kaona watu, unajua wakati mwingine kuwa live alafu ulimi ukatangulia. So tunakosea wakati mwingine kwa kutangulia. Unaweza kuwa katika motion ya kutoa muhadhara ile alafu ukachanganya na watu pia wakapotea. Kwa hivyo lazima ujiangalie, na hii ndio inatakiwa mhadhiri wa chuo au muhadharat au khatib awe anajirekodi. Na sababu ya kujirekodi si peke yake kuwa na manufaa ya baadaye, bali pia ujirudi wewe mwenyewe ujitathmini, umeongea nini hapa point, au hapa pengine umefanya zaidi ya luzum, au umekosea kidogo hapa katika tashkili ya aya. Sasa unakuja lazima urekebishe ile kitu. Taib, tunaendelea katika sehemu yetu ya pili ambayo leo kidogo itakuwa moto, maana tutaingia pia katika maadili ya watoto. Sasa kwanza kabisa tulipofikia ilikuwa ni ahamiyatul akhlaq. Ahamiyatul akhlaq fil Islam. Katika hizi ahamiyatul akhlaq fil Islam tulisimama ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo kabisa nilisema kwamba umuhimu wa maadili kama wewe ni Muislamu, kabla hujaanza kuyatekeleza ya maadili lazima pia ujue umuhimu wake. Kwa nini? Kwa nini mimi nakuwa na maadili mema? Kwa nini mimi nataka niwaongoze wengine wawe na maadili mema?
Kwa nini familia yangu lazima iwe na maadili mema? Haya maadili mema tunayafanya kwa nani? Je, pia haya maadili mema ndio mwongozo wetu wa maisha yetu katika Uislamu? Ndiyo, kwa sababu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo la mwanzo tulisema katika umuhimu wa maadili, tukasema al-iltizamu bil akhlaqil hasana, kusimama na kujilazimu kwa kufuata nini? Maadili mema. Wajtinabu sayyi, na kuacha mabaya katika tabia mbaya. Kwa hivyo tuna katika tabia zimegawika sehemu mbili, kuna maadili mazuri na maadili mabaya. Sasa katika haya maadili mazuri ndio tunalazimishwa na tukaambiwa tujiepushe. Leo tunachafuana kweli kweli katika vyombo vya media, yani inahuzunisha. Na hata kama mtu anafanya mabaya hujaambiwa kwamba mlani, bali unatakiwa umuombe dua, Allahumma hdihi, e Mola muongoe huyu, kwa sababu anayoyafanya sio mazuri. Wala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu ukasema mimi naswali khamsa salawati, nafunga, natoa zaka, nafanya kila kitu. Tumeelewana? Lazima hapa Mwenyezi Mungu anipe pepo tu. Sasa hiyo itakuwa ni ria, itakuwa unafanya show off. Katika ibada haitakiwi show off. Unapofanya unafanya al-ikhlasu lillah, unaitakasa nia yako moja kwa moja kwamba hili tendo nalolifanya nalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukitoka katika hadithi alipokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema innamal a'malu binniyati, hakika kila tendo ambalo ulifanyalo linatokana na nia yako. Hata kama ni jambo zuri pia inatokana na nia yako wewe moyoni. Wala natali'u ala qulubi nas, sisi hatuwezi kuziona nyoyo za watu ndani zinasema nini. Wanahkumu bidhahir, lakini sisi siku zote wanadamu tunachokiona usoni mwetu sio ndani, kwa sababu ndani ya nyoyo zetu nani anatahakam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata lile jema unaweza ukafanya mtu jema, lakini kusudio yake kujionesha, na hii kuna hadhari kubwa sana. Ndio maana akasema katika maadili kuna negative and positive, kuna negative na positive, kuna maadili mazuri na maadili yaliyokuwa mbaya. Hata katika hayo maadili mazuri mtu anakuwa pengine sometime yenyewe sasa aitakase nafsi yake, na ndio maana pale wakashangaa masahaba, tuliongelea katika harusi moja hapa pale, masahaba wakashangaa, Mtume sallallahu alayhi akasema masahaba akamwambia Mtume sallallahu alayhi, ayati ahaduna ahlahu wa yuthabu, mmoja wetu sisi Waislamu anaenda kukidhi haja yake matamanio ya shahwa kwa mkewe, anapewa thawabu. Umeipata hapo? Masahaba walikuwa wameshangaa, wanamwambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia araaita, unaonaje? Lau wada'taha fil haram, Kama hizi mbegu utaenda kuzichukua utaziweka katika sehemu sio, nini unapata? Dhambi. Unapata nini? Dhambi. Kwa maana hayo mukabil, unapokwenda kwa ahli yako nyumbani, ndio maana tunatakiwa tusome dua ili haya na athiri katika ambayo tukuja kuongelea hapa masuala ya watoto, kwa nini wanakuwa wana taathira mbaya, hawafahamu. Wengine wanahitaji ruqya mara 1000, kwa sababu sisi wenyewe hatusomi dini yetu katika taratibu ambazo tulizowekewa, hata katika vitu vyetu vya halali, mpaka kwenye kukidhi shahwa tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka tunaenda zetu msalani tunafundishwa vipi tuingie kwa mguu wa kushoto, tusome dua, tujikinge na majini yalikuwa mule ndani chooni, tutoke kwa mguu wa kulia, kwa sababu unatoka katika amaki ni nzuri, na useme ghufrana, kwa sababu unasema na astaghfiruka, naomba msamaha kwako kwa sababu nilipokuwa chooni. La yajuzu, haipasi kabisa mtu Dhikrullah wala dhikri alayat. Na ndio maana nakataza tena. Ilikuja wakati mwingine watu walikuwa wanaweka tone miziki, yani tone maana yake mziki wa kupigiwa koli ile, walikuwa wanaita aya za Qur'ani watu. Ikaja fatwa haraka haraka sana wakati zinaanza hizi mobile kwamba ni haramu. Kwa sababu gani? Wewe unapigiwa ile Qur'an, wewe umeweka Qur'ani, unapigiwa simu, hukuweka kwa taabud, kwa ajili ya kuabudu na kuisikiliza, bali umeiweka kwa kuzindua tu simu. Ina maana unaifanyia maskhara na Qur'ani al-Karim. Na ndio maana ukaambiwa uondoshe hata kasida na miziki tena, wahaluma jara na miziki ile tena ilikuwa haramu, kwa sababu chooni ukienda pale na simu, na wengine siku hizi tunakaa tunaongea chooni, mtu anashusha mzigo alafu anaongea. Shekhe wala hana habari, harufu inatoka hana habari, yeye yupo tu bwana. Unajua sasa kashushe magunia 100 bwana, yuko kwenye biashara lakini yuko chooni ambayo tumekatazwa. Bwana mwambie bana, niko msalani tu nakidhi haja kwanza, subirini kwanza. Alafu tena adabu tunafundishwa, na hii ni katika makarimul akhlaq. Sasa ni wajibu tunaambiwa nini, tujilazimu nazo hizi akhlaq, na kufanya hivyo ni taatullahi wa rasulihi. Wewe kujilazimu na hizi amri za Mwenyezi Mungu katika makarimul akhlaqi ni kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutatoa dalili moja na hadithi moja. Tuliitoa siku zile hii aya, lakini mimi leo nataka kuchukua aya nyingine. Nilisema ile aya siku zile, inna Allaha ya'muru bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha nini? Uadilifu. Ni katika makarimul akhlaq. Ukiwa jaji wa mahakama ufanye uadilifu. Ukiwa kadhi wa mahkamati shakhsiyati alislamia, kadhi wa mahakama ya Kiislamu ufanye uadilifu. Sio tena unajiwa na kesi ya talaka, kaona mtoto mashallah mzuri, kona hapa acha nivunje tu ndoa, amechukulie chuma hichi bana. Na alikuwa anatokea bana. Wapo wengine walikuwa hamna uaminifu. Ni lazima tuseme ukweli, haya mambo yanatokea na mkiyaficha ficha. Naam, shukrani. Na mkiyaficha ficha kila kwa hatuwezi kukosoana, lakini yalikuwa yanatokea. Sio peke yake tu katika nchi yetu, hata hizo nchi huko huko za Kiislamu. Kadhi kwa mahakama al-qadhi akijiwa mtu chuma, basi anakuwa anaweweseka kadhi. Kadhi kama huyo hatumtaki. Manake huyo tena ikija kila mmoja atakuwa anazivunja ndoa za watu zee, alafu achukue yeye. Walikuwa wakitumiwa baadhi, lazima tuseme haya yametokea kweli, na ndio maana akafanyika marekebisho. Sitaki kutaja wapi wala sitaki kutaja watu, lakini nasema yalikuwa yanatokea. Sasa ina maana hatuna makarimul akhlaq tukiwa tunafanya hivyo, ikiwa makadhi. Mwisho wakawa na watu wanaogopa hata kwenda kwa kadhi. Wakienda kwa marafiki ndo balaa kwenda kusuluhisha, kwa sababu hakuna makarimul akhlaqi. Idha lam tastahi fasna ma shit, ikiwa wewe huna haya tena katika mambo ya akhlaq, ya tabia, maadili, fanya utakavyo, manake wewe nini unasema mdudu kashakufa. Ndio haya ambayo yanatokea, tunaona ndugu zetu katika media wanakashifiana masala ya ndani ya ndoa, watu washafunga milango, wanayatoa nje, wengine wanayatoa mahakamani. Utakiwi. Wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila mlikuwa mkizifanyiana, na hayo mambo yanatakiwa ya sitri, yasitoke nje watu wakajua. Hatari sana. Tukiongelea hapa yaishi mtashangaa. Hizi mahakama za kadhi zilikuwa zimeoza. Lakini Mwenyezi Mungu atustiri. Alhamdulillah, kwa kwetu Zanzibar sasa hivi tumerekebisha mambo mengi. Hapana tena mambo ya msara msara. Mambo yamerekebishwa. Na ndio maana tunahitaji watu wasome. Vijana wasome. Scholarship zitoke, watoto wakapelekwa wakasome, waje wakutumikia jamii ya Kiislamu, tena wawe na maadili mazuri.
Hamna kuonea haya katika masala haya ya kihukumu wala ya nini kuongoza watu kimaadili. Na ndio maana utakuta katika watu wa siasa wanakuambia siasa na dini haifai. Nani alikwambia? Wewe lazima ufuate dini yako ukiwa Muislamu. Kwa sababu wewe ukishakufuata mwanasiasa ukiwa Muislamu utafuata maadili ya Kiislamu, utakuwa unafanyia uadilifu watu. Na hapa ndo Mwenyezi Mungu amesema inna Allah ya'muru bil adli, hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisheni lazima wajibu mfanye uadilifu. Waislamu na sio kwa Waislamu, umfanyie uadilifu Muislamu na si kwa Muislamu. Wallahi tulikuwa hizi nazileta lazima mzifahamu. Kuna wengine mindset zao zinakuwa zishabovuka. Walikuwa vijana walipokwenda Ulaya 90s mpaka hii 20s. Kuna mmoja ananiambia hivi, kuna mmoja alikuwa akiibia warehouse kampuni hivi hivi hard disks au hard drives. Alafu anakuja ananiuliza, "Shehe, kumuibia kafiri vipi? Si halali bana na hichi nchi za kifahia." Nikamwambia wapi umepata hiyo katika Qur'an na Sunna? Kwamba mtu akiwa sio Muislamu nikamuibie na nimdhulumu? Wapi mpata hiyo? Nikamwambia Mtume swalla salam amemwambia nini? Hapa Mwenyezi Mungu ashatuambia inna Allaha ya'muru bil adli. Anaamrisha juu uadilifu hapa, hakumaanisha wote. Uwe kiongozi katika jamii ya Kiislamu au sio jamii ya Kiislamu, ukiwa kiongozi wa nchi au sio kiongozi wa nchi, adli, uadilifu. Nikamwambia ittaqu da'watal madhlumi walau kana kafiran. Hapa nikaja hichi kipengele, nikamwambia ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa hata kwamba akiwa sio Muislamu, kafiri, ni haki yake ile. Tumeelewana? Huruhusiwi wewe kuibia. Sasa mentality hii vijana wetu wa Kiislamu wakawa wanaifanya katika hizi nchi za magharibi walizohamia. We have to say the right way and we have to say the truth. Lazima tuseme ukweli kwamba kwa sababu wewe umetoka na maadili yako ya Kiislamu, yaoneshe vile vile maadili yako ya Kiislamu. Umeaminishwa katika kazi za watu kuwa mwaminifu. Leo nilifurahi sana, kuna kijana mmoja alitoa katika Facebook, nikahifadhi video. Kuna padri mmoja sijui mkoa gani hapa hapa Tanzania, anapayukwa ndani ya kanisa, anasema wallahi mimi nimefanya kazi na vijana wangu wa Kiislamu na vijana wa Kikristo, vijana wake wa Kikristo na Waislamu, lakini waliokuwa waaminifu kutokana na maadili yao Waislamu. Hii ipo, nimesahau kuiweka sawa, lakini nimehifadhi sehemu, nayo evidence yangu hii ipo. Padri huyo hapa hapa Tanzania alikuwa nani? Kimaro. Asante, maana kwa jina halijaandikwa, alikuwa sijui. Anazungumzia juu ya maadili ya Waislamu, anazungumzia juu ya matendeano, kawapa kazi Waislamu naso kwa Waislamu, lakini waliokuwa wakimwepesea kazi zake na waaminifu ni Waislamu. Na anathibitisha hivi hivi kusema kutokana na Waislamu wanafundishwa maadili ya dini yao kuwa hivi, lakini wa jamii yake wao wanapata hapa tu mzee maokoto. Maokoto iko mbele, dini peka pembeni baba. Kushne. Yaani imani imetoka kabisa. Na ndio maana kuna kuwa na ubadhirifu, na una maana wale waliokuwa si waaminifu hata katika serikali zetu wanaodokoa dokoa hawataki kufuata maadili ya dini zao, kwa sababu maadili ya dini zao zina wakataza, na hata katiba ya nchi inakataza kudokoa mali ya umma. Kwanza muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu umepewa kazi uende kwa umeaminishwa na ukaaminishwa na wananchi wako, alafu unadokoa. We hey. Maunano huko akhera yanaanza pale kaburini, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-qabru, akionesha kaburi, awwalu manazilul akhirah. We basi ukishakutolewa roho hapa duniani umeondoka, unaanza mambo yako pale kaburini, kwa sababu kuna adhabu al-qabri wa naimi, kuna adhabu ya kaburi na pia kuna neema zake. Usipokuwa huswali unaadhibiwa kila kipindi cha swala ulichokiacha.
Na tumepewa onyo hata wale waliokuwa wanachelewa chelewa kuswali hawasali, mara wanasali. Fawailun lilmusallin, ole wao wale wanaoswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale wanazochezea chezea swala zao. Sasa hivi kaswali, bana isha pale, alafu baba kuna Barcelona na Madrid, baba mi acha baadaye nitaswali. Anapiga soga huko mpaka baadaye anaswali, haiswali tena sala. Anatanguliza mambo ya dunia juu ya masala ya ibada ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Nuwasi, mnamjua Abu Nuwasi? Mmemsikia tu hikaya za Abu Nuwasi. Abu Nuwasi huyu alikuwa Iraqi, alikuwa kweli, sio kwamba hikaya ya kutunga, shakhsia ilikuwepo tena, mwanafakihi na mwanalugha kweli kweli. Ana kitabu lake kama hivi niliona, sijui page 1000 alikuwa nikizisoma pale Kuwait, nilikuwa na university. Vituko vyake nikivisoma wallahi. Moja wapo ni hii katika hii sura niliyoitaja hapa, Suratul Maun. Alilewa, akishakulewa anaanza kubwabwaja sasa mtaani, njiani akipita, anasema fa inna Allaha qala fawailun lilmusallina wa lam yaqul fawailun lilkhamarina. Unanipata hapo? Kishalewa anasema hakika Mwenyezi Mungu amesema ole wao wanasali. Hakuimaliza aya, si anataka kujihalalishia anayoyafanya. Akasema qala fawailun lilmusallina, Mungu amesema ole wao wale wenye kusali. Walam yaqul, na hakusema fawailun lilkhamarina, ole wao wale wenye kupiga mvinyo. Kwa hivyo kauhalalisha mvinyo hapo. Umeona? Na ndio maana Saidina Ali alipokuja katika utawala wake, Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mlevi ilikuwa hukumu yake anapigwa mikwaju 40. Lakini Saidina Ali akazidisha, hii inaitwa tanzir. Ndo kadhi anaweza kuweka hukumu zaidi ya ile iliyowekwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sasa hii inaitwa uquba tutazi, kumtia adabu zaidi. Ilipokuja ile 40, Saidina Ali akaweka 80. Kwa nini? Akasema alaysa idha shariba al-kham hadha hadha hadha, sio hadha, nikisema hadha huyu, hadha unaivuta hivi kidogo hapo, maana yake huropo kwa maneno ya ovu na matusi. Ndio wewe ukipita tu pale ukizubazuba, anaweza akataka kukutukania mama yako, akakutukania baba yako, akasema wewe sio mtoto wa halali. Sasa akisema hivyo ina maana ameshamtuhumu mama yako kwamba amefanya uchafu, si ndio? Ndio hapa Saidina Ali akasema alaysa idha shariba al-khamr khamra hadha, je, sio pale anapokuwa kishakunywa huwa anaropokwa na maneno, wa idha hadha qadhafa, na anaporopokwa ropokwa huwatuhumu watu sasa kwa machafu. Wa haddul qadhfi, na mpaka wa kupigwa mijeledi kwa yule ambaye kwa anamrembea mwenzake uchafu ni ngapi? 80 jalda, si ndio? Anayezini ambaye alikuwa hajaoa au ghair muhsan anapigwa 100 jalda. Lakini yule anaye anawatambia watu mchafu, na imekuwa sasa hivi kila mmoja anafanya hayo. Utakuta Facebook, Tiktok watu wanarembeana uchafu. Ushafanywa hivi, ulimwona? Tuletee ushahidi watu wanne. Huna ushahidi wa watu wanne, unapigwa mijeledi mingapi? 80 jalda. Hiyo ndio hukumu za Kiislamu, na zimewekwa hizi hukumu kali kwa sababu gani? Kuweka maadili sawa. Na ndio maana tukaambiwa nini, khamru umul maasi, ulevi ni mama wa maasi. Na ndio maana tukaambiwa tuwafajitanibu, ukimbieni, msiukaribie ulevi, kwa sababu ukifanya ulevi utazini, utaua, utatukana, utafanya kile unachotaka kufanya. Akili haipo, imetoweka, lakini utahukumiwa. Kwa hivyo kwanza unapofanya hii maadili alhasan ni taatullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Niache hii aya nende hii, na ni muhimu sana. Ile aya inamaliza wa ita'i dhul qurba wa yanha 'anil fahsha. Hii aya Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ndo mambo yanayofanyika sasa hivi na maadili yalikuwa mabovu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tunaambiwa sisi Waislamu, injaakum fasiqun binaba'in, yule analeta habari mboya mbaya yule, Kaambiwa fasik, fasik maana mtu mchafu, fatan mfitinishi. Jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mtu akikuleteni habari tu mbaya mbaya tu hivi ya mtu bana fulani kafanya hivi, fatabayanu, mnaambiwa kwanza ichunguzeni bana. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu anaeleza hapa. Moja katika maadili mbea, ukiletewa mbea usiuchukue tena alafu ukautangaza. Watu wakiuletewa mbea tu siku hizi na hizi WhatsApp na wasupu sijui, basi dakika moja magrupu nini tena magrupu tena pale wanachangia, watu wanasahau kwamba anamima walghiba inaingia pale, kusengenyana na kusemana. Kwani ghiba na namima imeondoka sasa hivi kwa sababu ya teknolojia ati? Imeondoka katika midomo, imeondoka katika masikio. Kwa hivi imekuja nini? WhatsApp na wasupu menazita. Kwa sababu ile supu imekuwa kama supu, maana wewe unapenda supu kunywa ile. Sasa ile WhatsApp inawavuta watu, umbea mtupu pale. Sasa hivi badala kuja huku na mdomo, sasa hivi vimekuwa vidole. Pa pa pa, umbea tunakwenda pa pa. Tunapata dhambi. Sio katika maadili mazuri. Jiepusheni, na kama sio lazima kukaa kwenye magrupu, jitoe. Mtu kakuingiza, kwanza hizi WhatsApp usome, kwa unaweza kwenda kublock pale katika settings, katika zile settings ukasema asikuingize mtu bila ridhaa yako. Unajua hiyo? Sio mtu anakuingiza tu katika group. Unaenda una block kabisa. Ndio maana tunatakiwa tusome na teknolojia. Teknolojia muhimu, kwa sababu hii teknolojia tunaitaka sisi, tunaitumia katika maadili mema, kusambaza na kufundishana, iwafikie habari. Leo tuko hapa, kuna watu wanatusikiliza Amerika, Canada, Oman, Emirates, wako Zanzibar, wako Uganda, wako Burundi. Rafiki zangu wamesema nao bana, tia shekhe tupe linki bana, Burundi iko. Kwa sababu unatakiwa knowledge. Kuna sehemu hazifiki elimu. Sasa amesema akija mtu mwenye kufitini watu, fatabayan, chambueni kwanza habari, anaweza kuwa muongo huyo. Anapa ndo Mwenyezi Mungu anatuhadhari antusibu qauman bijahala, mkaja mkapatwa na ujinga kwamba habari iliyokuja sio ya kweli, alafu nyie mkachukua hatua au mkamchukulia hatua yule mtu, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa mnajuta kwa kile mlichokifanya. Hii moja katika maadili kwamba tusichukue maamuzi katika mambo ya umbea tunaloletewa. Taqullah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika umuhimu wa jambo hili la akhlaki la pili, al-akhlaqul hasana ahadu muqawimati shakhsiyati almuslim, maadili mema ni moja ya nguzo za kutengeneza shakhsia yako. Aflani la yakdhibu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palipotokea mgogoro katika nini kaumu ya Quraysh walipoujenga upya ile Kaaba, wakawa wananyang'anyana nani ataliweka al-Kaaba pale. Ikasadif Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye age ya miaka 20 kama wana historia, na Ibn Hisham anasema katika kitabu chake Siratu Ibn Hisham, Ibn Hisham katika Siratu Rasul sallallahu alaihi wasallam, miaka 20 ndio ile akapewa laqab bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqu, ni mkweli, al-amin, mwaminifu. Sio mkweli peke yake, bali ni mwaminifu anapona amana. Wakana zozana pale, nani anaweka, akapita hivi Mtume anapewa, hadha ibnu akhina, huyu hapa mtoto wa kaka yetu. Maami zake walikuwa Mtume wa sallallahu, kwa sababu ile tumbo la Quraish lile limegawika lile, kuna Hashim, kuna Abdul Muttalib, kuna Abdul Manaf na Qusay. Wakaja akasema, ya ibna akhina uhkum bainana, ewe mtoto wa kaka yetu, ana miaka 20, kijana. Na ndio maana unataka vijana wawe na maadili mazuri. Leo vijana wamepotoka na maadili yotoka, ina maana generation inayokuja sisi hatuna mtu zero. Ni generation tutakuja, Mungu atuepushie tusije tukala, yani tunalaanika, tusije tukawa kama kaumu Luti. Manake ilikuja generation ikabadilika, kwa hakuna maadili tena. Wanafanya kila mmoja anafanya anavyotaka, uchafu, ujambazi. Walikuwa wizi pia tena ile kaumu Luti.
Maana alikuwa akipita watu wakawa kama quta'u turuq. Jana mmesomeshwa quta'u turuq, kama jambazi. Quta'u turuq maana yake jambazi, sio mwizi wa kawaida. Mwizi wa kutumia silaha ndo anaitwa quta'u turuq, au kwa jina jingine ni aswail, jambazi. Mtu kaambia hili jambazi, maana yake linatumia silaha, nguvu, kupiga, kuua, yeye almuhimu afikie muradi wake. Akapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa uhkum bainana, akamwambia leteni kitambaa. Let's say mfano huu hichi hapa sajada hichi prayer mat. Akaambia fulani ibn Hashim, kamata huko pembeni, Ibn Abdul Muttalib, Ibn Abdul Manaf, Qusay, kamata. Wote yale matumbo manne makubwa ya Quraysh, wakuu wake wale, kila mmoja akaambiwa kamata pembe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalichukua Hajarul Aswad akaliweka katikati pale ya kile kitambaa, likawa linanyanyuliwa lile, nini, akaambia nyanyueni, mpaka ilipofika katika ile level ya kuweka, akachukua yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka lile Hajarul Aswad, faradhu kullum, wote wakaridhia hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilifikia vile kwa sababu alikuwa na maadili mema, ndio akaitwa Sadiqul Amin. Lakini ujinga wao ulikuja pale ilipofikia miaka 40 akapewa utume pale, maslaha yetu ya kuabudu masanamu sisi ndio tunapata maokoto hapa, unataka kutuondoshea maokoto. Tatizo lilikuwa ni nini? Maokoto, hakuna chengine. Wanajua hata hivi leo wanajua kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya haki na inaonyesha imani. Tatizo ni maokoto na anasa za dunia. Mmoja aliniambia mimi Canada, ananiambia tulikuwa tunafanya kazi. Yeye alikuwa anasema priest, nilikuwa nafanya kazi ya construction. Ndio alikuwa bosi wangu. Mimi msaidizi wake. Tukikaa lunch time pale ananiambia lakini Abdullah, tunapiga stories za kidini. Lakini ananiambia mimi I almost convert or revert to Islam. Ilikuwa nakaribia nirejee katika asili ya imani yangu. Kwa nini tunasema revert? Revert manake ni kwamba asili. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kullu maulidun yuladu ala alfitra, kila mwanadamu anayezaliwa, nasema mwanadamu si mnyama, anazaliwa juu ya fitra ya dini yake, na huwa dinul Islam. Fa abawahu, vipi anakuwa sio Muislamu tena? Fa abawahu yuhawidani au yunasirani, babake au wazee wake watawachukua waende wapeleke makanisani au huko kwenye masinagodi yao, waka nini mesela nini kuwabatiza. Wakishakubatizwa ina maana huyu lazima atoe shahada. Lakini leo ikitokea ukapewa mtoto ambaye amezaliwa tena kwa migongo ya sio ya Waislamu, atolewi shahada huyo mtoto, hajabatizwa huyo mtoto Muislamu, anakuwa na kuwa vile vile, na kwa sababu amezaliwa katika fitra ya Kiislamu. Ndio upate ufahamu wa dini yako, ujue nini kinachoendelea katika maisha yako ya dunia. Yule alichoniambia kwamba hawezi kuslimu, anaambia bana, sharabu haipatikani, haram, hicho la mwanzo. Akanambia ladies, ladies, mnasema nini nyinyi? Mnasema vichinchir, vitotos. Anaambia hapa itakuwa ngumu kweli. Na la mwisho akanambia eating pork. Akamwambia hapo hayo mengine naweza kurekebisha, lakini hapo eating pork, anaambia mimi bwana huwezi ukanizuia nikala nyama, msile nyama ya nguruwe. Sasa unakuta kwa sababu alivyolelewa, amelelewa katika dini nyingine na maadili mengine, inakuwa ni kazi kweli kweli kuja kumngoa mpaka kinai sana, wanakuwa na masuala mengi sana. Kwa hivyo shakhsia yako unaijenga vipi? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoijenga. Uwe mwaminifu, uwe mkweli, Watamshi huwainan, uende polepole katika ardhi hii, usiende kwa midundo. Zamani watu wengi walivyoanza ile walikuwa wanaenda midundo, wakitoka mabaharia anaambia niko melini bana, Anadunda dunda hivi. Wala tamshi fil ardhi maraha, usiende kwa maringo, kwa majigambo hapa ardhini. Innaka lan taghriqa al ardha, wewe hutodidimia chini wala kuididimiza hii ardhi. Wala tablugha aljibala tula, wala hutofikia ile nini urefu wa ule jabali. We kifupi kifupi tu. Sasa haya moja katika maadili. Anambia, Mpaka Mwenyezi Mungu anatufundisha vipi twende. Ndiyo, usijigambe, usifanye maringo. Leo Waislamu unawakuta watu ndugu zetu wa Kiislamu, tena mimi nazungumzia ili wasanii wanavaa misalaba, alafu anakuambia anaswali khamsa salawati, kifuani hapa bonge la salaba. Sasa maadili yako ya Kiislamu yako wapi? Wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu, unaenda kuswali khamsa salawati. Ina maana ukimwelekea pale Mwenyezi Mungu hutakiwi uvae shiar. Shiar nembo, nembo ya dini nyingine. Wewe unapovaa yule msalaba, ina maana unakubali kwamba Nabii Isa alisulubiwa, na hiyo sio katika imani yetu sisi Waislamu, imani ya dini nyingine. Sasa wewe mtoto wa Kiislamu unaenda unavaa zile, ni hatari. Alafu unasema unaswali. Sasa wewe sala yako imekukataza nini? Au unaswali alafu unaenda kwenye maklabu, unaenda kulewa. Unaswali unaenda kufuta unga. Unaswali unaenda kuiba. Ina maana wewe hujakanyika na zile swala, unafanya down, up and down, unakwenda juu na chini tu, kwa sababu dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, la mwanzo kama tusali kwa wakati. Inna salata tanha, na hakika sala inakanya. Tanha inakataza, inakanya. Maanake tuseme kwa lugha hii inakanya, yani inakukanyisha wewe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Al-fahsha hapa imekusudiwa zinaa na liwat, madhambi makubwa yale. Wal munkar, madhambi mengine, kuiba, kusengenya, kupiga, kudokoa mali za umma. Haya munkarat, maovu, jumla ya maovu. Sasa kama kweli unaswali utakuwa huyafanya, na kama umefanya ni kwa ibilisi tu amekughilibu, lakini urejee ukatubie. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitengeneza shakhsia yake. Jambo la tatu katika muhimu wa kuwa na maadili mazuri, al-irtibabu al-wathiq baina al-akhlaq wa dini al-Islam aqidatan wa shar'a. Kuna mafungamano ambayo yanafungamana na ni muhimu sana baina maadili yako na dini yako. Leo Muislamu yote leo nyinyi nakuulizeni nyinyi tuwe wa kweli. Mfano katika wale wanaodokoa dokoa mali za umma, serikali ikatangaza papa, yakaja yale majina pale, akakuwepo katika jamii yetu ya Muislamu, haikupigi wewe kwanza? Sheikh, mimi nauliza, haikupigi? Da, Waislamu wenzetu kashatuaibisha huko. Hajaibisha Uislamu, kajiaibisha yeye, na nusu kawaibisha Uislamu, kwa sababu sio mafunzo yaliyofundishwa kwamba wewe umeaminishwa, umekula kiapo mbele ya rais na kula kiapo na msahafu ukashikishwa kwamba hutogolokoa mali ya umma alafu ukawa mwizi. Hatari. Kwa sababu mali unaoibia wale ni mali za kodi za wanyonge. Kwa hivyo wewe umekwenda kinyume na kiapo ulichokula, tena umekamata na msahafu. Kwa hivyo ni maadili mabovu. Tumesemaje? Kama hamtaki msiape kwa misahafu, pia itakuwa ni maadili mabovu. Wewe dini yako inakufundisha vile ukaibe, huna haya eh? Kwa sababu maadili huna. Na ndo hapa tukasema maadili na dini yanakwenda pamoja. Wale wanaosema sana hii ukweli, na tuambie ndugu zetu wa Kiislamu wanaenda kugombania kwa uongozi wa nchi, wakawa bunge, wakawa wakilishi, madiwani, waelewe kwamba akhlaq, maadili yako ya Kiislamu yanakwendana na dini yako na maadili ya utekelezaji na uwajibikaji katika majukumu yako unayopewa. Siwakemee watu ukatukana, ukapanda kwenye viriri, kwa sababu yametokea. Kuna watu wanatukana matusi makubwa shekhe, yaani ukiangalia anaweza kuwa yule jamaa yako, anaweza kuwa kakako, mjomba wako, hata kama mwanamke anaweza kuwa shangazi yako, wanatukana tu watu.
Alafu anakuambia siasa. Hakuna kitu kinaitwa siasa kwamba wewe utokwe na maadili utukane watu. Lazima nini? Unyoke. Unakuja unatukana watu fulani sijui yani matusi siwezi hata kusema msikitini, subhanallah. Na katika mmoja limnasihi mimi, bana usifanye hivi shekhe, usifanye wewe, tenda, ushapewa kazi zako na mkuu wako wa nchi, lakini usifanye hivi, sio katika maadili yetu Islamu. Wewe mtoto wa Kiislamu. Subhanallah, baada ya event nyingine ndo kayazidisha zaidi, ndo kasema sikio la kufa alisikii dawa, nikamwacha vile vile. Na ndio maana ukaambiwa idha lam tastahi, ikiwa hukuwa wewe mwenye kuwa na haya, fasna mashita, fanya utakalo. Hata nyumbani chumbani tunaambiwa tukikaa tujifunge hata nini kisaruni, usikae tu mtupu hivi. Kwanza kuna majini mpaka kwenye majumba. Naweza mjini bana kakupenda kakuvamia, hayo tunaanza tena unataka kutafuta mashehe wa kusomea ruqya. Hatari, maadili, akhlaq. Hata vioo tunaambiwa tuvifunge, kwa sababu kwanza ni hatari sana. Wanaolala alafu wameelekezwa na nini na vioo kwenye vitanda vyao, wameviacha wazi. Sehemu zile ndio wanakaa majini. Elewana Sheikh? Na ndio maana unatakiwa tusikae utupu. Jini la kiume linaweza kumfaa mwanamke na jini la kike likakuvaa tena ukamtafaruka. Wakati mwingine ndoa zina mtafaruko, tumevamiwa na hivi viumbe vingine kwa sababu sisi hatuendi na maadili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Tuombe madua namna gani tukae na mengineyo. Kwa hivyo dini yako na sheria yako inafungamana na maadili yako, uende nayo pamoja. Vipi wewe utasema una dini lakini huna maadili? Ni sawasawa kashajaratu bila auraqi dhilli wala thamari, ni sawa na mti ambao hauna matunda wala matawi ya kufanyia kivuli. Jiti tu limekaa, wewe utakuwa sasa na yule. Lakini mti ambao umeshamiri vitawi utakuwa unapata kivuli, tuna manufaa pale. Ndio wewe shariatun wa akhlaq yanafungamana hivi. Haya, hadithi ya Mtume swalla sallam kasema, man lam yadaa qaula zuri, yule hatokuwa ameaacha machafu machafu kusema, tukana watu, kejeli watu, kuwaumbua watu. Falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'ama au sharaba. Tulikuwa tunazungumziwa katika Ramadhani na funga zetu, hata funga za sunna. Hana haja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukaa kwako una njaa, kukaa kwako kuna njaa, kuacha chakula na vinywaji. Kwa sababu ya nini? Maadili. Nne, katika mujtamaa al-akhlaqu laha atharun adhimatun fi suluki al-fardi wal mujtama. Maadili yana athari kubwa sana katika mwenendo na tabia ya jamii na nchi. Nyinyi mnajua kama wazungu hatari sana, wana analyze na statistics mpaka maadili yetu. Wala kusema bana wa Tanzania vichwa ngumu, hawaelewi. Wamefanya wapi? Wamekuja wanawafanyia tafiti. Kuna majahili wengi, mfano kuna mmoja nilicheka, alafu lile gazeti lilikuwa limeandikwa Kiingereza, likakamata rafiki yangu mmoja nasoma naye wakati huo, tuko kwenye internet, anambia njoo Abdulaziz, nyinyi nyote vichaa kwenu Tanzania. Nikasema mtume wa Mungu. Kwa nini? Anambia huyu hapa tena profesa wenu, hii hapa statistics yenu, anasema katika kila jamii ya Watanzania 10 kuna kichaa ngapi? Mmoja au wawili? Yule aliyotoa profesa aliyotoa statistics zile ndio wawili katika kila 10 kwa wawili kichaa, ina maana tuko wengi sana vichaa hapa. Sasa tunapimwa mpaka akili zetu, maadili. Wanataka kujua Kwa hivyo wanapotaka kukuletea maendeleo wanajua hawa nawapelekea maendeleo ni watu wa aina gani, au kama nataka kuwapotoa nishawajua njia gani nitatumia za kuwapotoa. Na ndio maana tukatumiwa njia za nini? Ajhizatul elektronia, electronics devices. Hizi ndio zimekuja kutupotoa wengi sasa hivi. Umbea mwingi sana humu. Humu zinavunjika ndoa za watu. Sikilizeni hichi zinavunja ndoa za watu. Humu watoto wanapotoka. Kila kitu sasa hivi kinachojiri katika jamii na matukio, wewe usiende mbali bana. Unapofungua Facebook, fungua Instagram, fungua nini ile Telegram, yani tayari kumbea mtupu huko. Watu wanarushiana madongo tu. Ndoa mambo ya nje yanatoka tu huko. Wengine wanaunga mkono, wengine wako na huyu. Almuhimu balaa tupu. Hizi ndio katika dalili za kiyama sughra, fawahish kuenea katika jamii. Kwa hivyo hayo ndio ambayo tumeambiwa tukataze katika mujtama. Kwa nini kuna athari kubwa? Na hapa ndo alafu tutakuja kuhusu ukoo. Darasa hii tutaendeleza mpaka tumalize, kama bado session mbili au tatu. Inasema idha salahatil usra, ukoo ukitangamaa kwa maadili ya Kiislamu, salahatul mujtama, jamii inakuja wenyewe, inakuwa jamii nzuri, inasifiwa. Kwa sababu gani? Fulani bwana, mashallah, familia yake na ukoo wake safi. Yani sote tumekuja hapa mashallah. Kwa hivyo watoto zetu wanaweza wakatangamaa pamoja. Huyu babake nani, baba huyu hivi, wana maadili tayari. Watoto wanakuja wanafuata vile vile, generation inakuja inakuwa vile vile. Lakini sasa rifaqu su, nenda kwa watu na familia zilizokuwa mbaya, au wanafunza watoto wao kufanya mabaya, wanakuwa ile generation. Kwa hivyo generation, jamii tunajigawa makundi mawili. Kuna jamii wanayopenda mambo yale ya kishetani na kina jamii inakaa sawa. Nikizungumza hivi maadili si peke yetu sisi Waislamu, hata Wakristo, hata Wasabato, nani. Kwa hiyo pia wanagawika makundi haya. Kuna ambao wanafuata maadili waliopewa katika vitabu vyao wanavyofuata, na ambao wako hawajali, ndio kama vile Waislamu. Me believe me or not, nilikuwa nafuatilia sana huku kwetu huku Tanzania bara. Ramadhani ikija, na pa magazeti mashuhuda shekhe, na mara hii ndio nimeifungia hapa, nimeipata hasa kwa mara ya kwanza nimefungia na nimeona haya mambo. Shehe, wale wamiliki wa mabaa wateja wao wengi ni nani? Tusemiane ukweli bwana. Wana lose, yani tunasema ile kuna nini, low season, season ambayo ya maokoto itakuwa hafifu chini ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wateja wao wengi ni Waislamu. Hapo mpaka nikashangaa. Mimi najua kwa sababu Wakristo wanajihusisha kunywa pombe, lakini Waislamu. Lakini sikushangaa, nilikuwa katika Channel 10 Ramadhani ile ya mwisho, nadhani ilikuwa tarehe 26 kuamkia 27. Ilikuwa 25 kuamkia 26, sorry. Alikuja mmoja katika dada ananiuliza suala ile baada ya kipindi cha majibu na swala, anakaa Arusha. Akaniuliza, shekhe, suala langu ni hili, hapa tunapokaa ni kijiji Waislamu wengi, lakini hawa Waislamu hawa ndio wamiliki wa mabaa. Msikilizeni uzuri, tuko ndani ya Tanzania hiyo. Na hawa Waislamu wamiliki wa mabaa ndio wenye hela. Na Ramadhani huu mwezi mtukufu, wengine wanasema sio mtukufu, ni mtukufu, mubarakun. Sio mwezi wa Ramadhani sio katika ashhurul hurum. Hii ndio watu wafahamu. Na wengine wakawa wanabishana kwenye media, yani ni kubishana Waislamu. Sio katika miezi ya ashhurul hurum, lakini ni mwezi pia Uliopewa baraka, mubarakun, yani umebarikiwa ndani yake, thawabu zinakuwa marudufu. Qur'ani imeshuka katika nini, kuna Lailatul Qadri, kuna sifa zake nyingi katika msikiti, lakini sio katika ashhurul hurum ile mitatu minne, sorry. Sasa suala likasema, alafu sasa ndio wanakuja wanatupa yale maokoto pesa, wanatutolea sadaka msikitini, wanatuletea na futari. Nikamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, yafaa shehe kula ule wali? Je, shehe inafaa kutafuna haya maokoto wakali hali tunajua zote zinatokana na chumo la haramu? Hapo ndo kipengele ambacho kimewafunga na ni jawabu sahihi. Kimetokana na nini? Chumo la, na chumo lenyewe mnaliona na mnawaona, haifai. Mfano kama katoka huko kaja katika Dar es Salaam, hakuna mtu anomjua. Muislamu mwenzenu bana, okoto iligawaneni sadaka, tushatafuna, alafu baadaye tukaja tukajua bana alikuwa zile pesa. Wewe huna dhambi, hukujua, lakini yeye hapati hata thawabu kuzigawa zile. Lakini tatizo ni pale kwamba wanajua. Mimi ndo nashangaa, kila wilaya, kila mkoa, kila kata na kada tuna mashehe, wanafanya kazi gani? Yaani lazima tujiulize sisi. Hizo ndo sehemu kama hizo inabidi watu watoke. Ndio maana akasema katika watu ambao wanatakiwa kusaidiwa wasomeshwe na nini, wale jamaa wanaotoka katika tablighi pale, sehemu kama hizo ndo waende. Ndio hizo sehemu za kwenda huko, kwenda kuelimisha watu. Kuna shekhe mmoja aliwahi kutuzungumzia lakini hajataja, nadhani Mererani, lakini sio sehemu fulani, katika migodi. Alituambia hapa na nilikuwa namsikiliza katika YouTube. Anaambia kule alipokwenda yeye anatafuta sasa msikiti, aliambiwa uende, akachukua bodaboda akamwambia msikiti hapa, msikiti uko wapi? Ah, msikiti yule Mariamu mwenye kutengeneza nani? Tena hana adabu mama, tena anaitwa jina la mama yake Mtume Isa Mariam, alafu anauza pombe, halafu yeye ndo imamu. Inna lillahi. Shekhe, hakuna mambo hapa hapa nchini kwetu, hatuendi mbali. Hapa ndo unajua umuhimu wa kusoma, umuhimu wa kueneza dawa, kufika mpaka vijijini kwenda kuwaelimisha Waislamu wenzetu. Mama anapika gongo, yeye ndo imamu, midume kumekaa huko mbele, mwanamke yuko mbele yao pale ndo imamu. Na Mwenyezi Mungu anasema nini huku? Arijalu qawwamuna ala nisaa, kwamba maimamu wanakuwa wanaume si wanawake. Mwanamke akawasalishe wanawake wenzake, lakini wakija kwetu sisi wataswali nyuma yetu. Sisi ndio tuliotangulizwa, sio wao. Maadili yako wapi? Kwa sababu hakuna knowledge. Tutamlaumu vipi? Pengine yeye mama Bi Mariam yule ndo alipata pata kidogo madrasa, hawa wote mazumburukuku, akaona pale hapa tena na hao Waislamu ndo wateja wake. Wakishakumaliza swala, jamaa ndo anaelezea, wakishakumaliza swala isha hapo gongo mtu, alafu tena wanatoa ushuhuda wengine. Hatari kuzichezea aya za Qur'ani. Wanakuja tena wanabishana, anasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Mungu hakukataza bana pombe bana, msituletee. Masahaba walikuwa wakipiga mjarabu kwa kweli, walipokatazwa mpaka pale baada ya swala liisha tukaambiwa huru, ndio sikukataliwa. Masahaba walikuwa wakipiga kwa kweli sharabu, ndio kilikuwa kinywaji chao kama juisi huko sasa hivi ya avocado, ndio kilikuwa walikuwa na pombe yao ya zabibu na ya tende. Shekhe, vipi unanitikisia kichwa, ushainywa nini hiyo? Ah, nani juisi ya tende na zabibu, sio pombe. Ndio kilikuwa kinywaji chao pale Makureish. Miaka mingapi? Wakati gani imeharamishwa pombe? Mwaka gani wa Kiislamu? Maana anaweza kaja kweli mtu kasoma huko akwambia pombe bana haijaharamishwa bwana. Maswahaba alikuwa akipiga, ndio alikuwa akipiga. Lakini mtume alikuwa hanywi kwa sababu ilikuwa haijaja hukumu ya kuharamisha bado. Katika riwaya anasema Saidina Ali alipata sharabu kinywaji chake kabisa, akaenda kaswali. Ndio pale ikashuka ile aya ya Qur'ani mwaka wa pili baada hijra. Ina maana kutakuwa kwa jumla ni mwaka ngapi? Wa 15 tangu aliporudishwa mtume.
Kwa hivyo kipindi cha miaka 15 Waislamu walikuwa wakipiga sharabu kama kawaida. Nawafahamisha sasa ulumul Qur'ani vipi aya. Kuna aya zilikuja taratibu zika zinaharamisha jambo kwa muda mpaka likakatazwa moja kwa moja. Alipokuja kuswali, kwa riwaya inayosema Saidina Ali, Suratul Kafirun, Akaambia ile aya la a'budu, la harfu nafsi, la unasema katika Kiswahili si, uridu nataka, nikiitia la mwanzo tu, la uridu si taki, kikanushi. Kiswahili tunasema nini? Kikanushi, kinakanusha mambo. Kwa hivyo pale alipokuja Mwenyezi Mungu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba awaambie makafiri katika ile sura ilivyokuja na mpangilio, la a'budu, siabudu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma taabudun, kilicho ambacho mnakiabudu nyinyi. Ikamtoka ile kwa sababu ya ulevi, badala ya kusema la akaepuka ile la, akasema a'budu ma ta'budun. Sasa akaconfirm, akakubali kwamba mimi naabudu mnachokiabudu. Na anachokiabudu nani? Masanamu, ina maana ni kufuru. Hapa ndo ikajwa sasa, ikashuka ile aya mwanzo kuanza kukataza hii maadili mabaya sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua nini? Kwa sababu alikuwa anawapelekea strategic ya mwili kuzoea. La mwanzo kuwakataza kwenye ibada, wasije kwamba wako hoi hai wameyumba yumba. Akamwambia la taqrabu salata, msije wala msikaribie sala, wa antum sukara, ikiwa mmelewa, hata ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue mnachokisema, kwa sababu msije mkakufuru bila kujua. Tumeelewana? Ikashuka baadaye ikawa sasa washazoea, ndio ikaja inamal khamru, hakika ulevi, wal maisir, kamari, na nyinyi mna beti tu leo. Fulana zetu zote za mpira zako za beti, haramu. Unakuja hapo unakaa mbele ya Mwenyezi Mungu, Allahu Akbar, alafu limeandikwa beti. Alafu wewe sasa hivi kuna beti kidaa, jamaa maukoto, kuna moja milioni bonge la tangazo na tunakuja. Akisema tunakuja nini? Uliangalia Sheikh. Kamari, bonge la kamari wanakuambia hilo maokoto ya nguvu tena, alafu wanatafuta yale maneno ya kuwavuruga vuruga vijana. Maokoto ya nguvu, kila ambalo haramu ndio wanatumia sasa hivi katika devices hizi. Watu haramu kubeti na beti mpira haramu. Kuna madhara yake. Itakuja siku ambayo tunazungumzia almaisir, inamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu. Akasemaje? Haya mambo manne aliyotaja Mwenyezi Mungu, rijsum min amal shani, ni chafu unatokana na nani? Shetani. Kwa hivyo ukishiriki wewe umeshiriki na shetani. Amri ikaja hapa fajitanibuhu. Fajitanibu maana yake msikaribie wala msinywe wala msitengeneze wala msiuze wala msifanye kitu. Hapa ndo nikamjibu yule mtoto nikamwambia haramu, kwa sababu hapo nikaeka sawa yale mambo. Nikamwambia watubie walikuwa wakifanya wayaache hayo mambo. Sasa jambo la mwisho kabisa, itakuwa tuna mbili tu leo, alafu tutasimama inshallah wiki ijayo utakuja. Nilikuwa nataka niongelee kuhusu maadili ya watoto na ndani ya nini, lakini inataka mada ya siku yake peke yake. Kwa hivyo acha nimalize hii vipengele viwili tusimame kwa leo, alafu wiki ijayo inshallah sasa nitakuja kujadipu, nitakuja kuparaganya tunayofanya majumbani. Tena nakupeni salamu kabisa. Tunayofanya majumbani na kuachia watoto hizi hapa vidude hivi. Watoto wengine wanageuka kwa mashoga kwa sababu hawajui mama ananiliaje. Mambo kibao tunokaa huku Tanzania na wanokaa huko Maulaya na yanofanyika na solution nini? Hiyo inahitaji siku yake hiyo kuyaongelea tu peke yake. Lakini leo tulikuwa nataka nini umuhimu wa kuwa na maadili mema, turejee kwamba hizi ni amri za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba tunataka sisi kama viongozi masheikh, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Akasema sadisan, Ahamiyatul akhlaqi fi da'wa ila Allah azza wa jalla. Na moja katika tunatakiwa sisi, ndio maana siku zile nikatoa mfano, mimi ni wakuta watoto wa ndugu zangu bwana. Alinipigia simu, unatutolea mfano, nikamwambia ndio. Bora nijitolee mimi. Kwa sababu gani? Dawa alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka mitatu ilikuwa ya nini? Ya kisiri. Na amri iliyokuja ya mwanzo, kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anamtengeneza yule kabla hajaja kwa kharij, katika umma. Wa andhir ashiratakal aqrabin, anza kuwaonya na walinganie watu walio karibu yako, maanake familia yako. Bwana, tumeelewana? Tunaelewana na sisi mashehe na maimamu na wahadhiri. Familia zetu kwanza ziwe mfano kabla ya kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenyewe mtu Afrika, anaweza katokea kichwa ngumu nunda, sio aibu. Mtoto wa shekhe yule nunda alifahamiki, sio bidaa. Nabii Nuhu mtoto wake hakuwa nunda, hakukufuru tena, na mamake wakapigwa mfano katika Qur'an. Wanaambua pande katika jahazi yeye na mamake, yeye akajibu kwa ufedhuli, sababu alikuwa na watoto wanne wa kiume, watatu walipanda, ndio tumetoka generation sisi. Hiyo kisa siku nyingine. Akaambia qala ya bunayya, anamuita tena kwa Kiarabu kwa kumdekeza, ya bunayya, hakumuita ya ibni, yewe mtoto wangu, kwa mapenzi na huruma, sababu kinachokuja ni adhabu kali. Irkam ma'ana, panda nasi. Akasema qala, akajibu yule mtoto, saawi ila jabalin, nitalipanda jabali hili, yaasimni minal ma, nitaokoka kutokana na hili nini, angamizo la nini, la nini, mafuriko, tufan. Anakandishwa ile, qala la asima al-yawm, leo hakuna atakayesalimika. Mpaka mwisho Mwenyezi Mungu anamkataza Nabii Nuh, basi mwachie aende zake. Huyo tayari yeye na mama yake washaandikwa katika watu ambao watamalizika hapa duniani. Tumeelewana? Sasa huyo ni mtoto katoka katika mgongo wa mtume. Haya, kwani mwingine hakuna waliokufuru? Wapo tena, wameona mambo mami zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal, Abu Lahab, ni ami yake sasa kakufuru. Sasa wakati mwingine wewe unachokitakiwa mtengeneze yule mtoto kwenye maadili mema, umwombee dua na umuongoze, lakini alafu fawidh amraka ila Allah, mwachie Mwenyezi Mungu mambo hayo. Sasa haya mambo muhimu, tunamaliza nukta ya mwisho, tunafunga kabla adhana, nistahimilie, alafu taadhana ngoja itabidi baada hapo mimi kwa sababu nataka kuwahi harusini. La saba akasema ahamiyatul akhlaq fi idfa'i saada ala alfurad wal mujtama, kuna umuhimu wa maadili mazuri katika kuzivuta nyoyo na kuzipa utulivu na kuzipa furaha. Leo haya baadhi ya matokeo yanatokea katika nchi yetu, tuseme mtu anataka kuvuruga nchi kinuke, siaingilii, lakini kauli kama hizi sio sahihi njema, sio kauli za ushindani, ni kauli za kibabe, sio kauli za kimaadili. Unaweza kuwa wewe una elimu una nini, lakini unajua unaweza kuwa mpumbavu na mjinga sana. Unatakiwa uwe na kauli njema hata kwa mpenzi. Jamani, mimi nawafundisha sasa. Sayyidina Musa alayhi salam wa Harun anaamrishwa na Mwenyezi Mungu aende kwa jabari wa ardhi Firauni na kwa Haman. Msikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje. Anaambia Sayyidina Musa na Nabii Harun wote wawili mitume, lakini Nabii Musa ni nani? Mtume na Rasul, kwa sababu yeye ameletwa amri. Yule ni mtume tu, anafuata amri za Sayyidina Musa. Idhhaba ila Firaun, wanaambiwa wote wawili, lugha al-Arabia mtakuja kusomeshwa.
Idhhab, nenda we mmoja. Pakipigwa alifu tu pale, idhhaba, watu wawili, nendeni nyote wawili. Anakusudiwa nani na nani katika ile aya? Musa na nani? Unasikia utamu wa lugha huo. Alafu nyie kimbieni msije na darasa. Idhhaba ila firauna, amri hapa, faqula, nyinyi yote wawili mumwambie, faqula lahu, ewe Musa na Haruni, mwambieni yule Firauni, qaulan layyinan. Ya salam, Jabari kawaua Mayahudi Bani Israili, kawachinja chinja, Musa kaokoka. Hakuamrisha kwa sababu ya ndoto ya nani yule? Ya mchawi, ya mtabiri wake. Lakini anapelekwa kule na anapelekwa kwa taghut, jitu jabari, lakini anaamrishwa na Mwenyezi Mungu, mwenda kwa maneno matamu. Sasa wewe uko katika amani hapa, uko katika amani na utulivu, alafu unamwambia kiongozi wa taifa na kuongoza wewe kitanuka. Sio katika kauli njema. Na Waislamu wengine pia wanasherehekea. Hakuna masuala hapa, masala ya maadili. Uwe Muislamu, uwe si Muislamu, uheshimu nchi yako, uheshimu na viongozi wako. Kama wamekosea viongozi, nenda kwa utaratibu unaotaka ili wakaukosoe. Kula. Mimi sasa nakwambieni alivyosema Mwenyezi Mungu, kalivyoambia mitume, na sisi sasa tunatakiwa tujiambie sisi kwenda kwa viongozi wetu, tuwasemee kwa maneno mazuri, kwa sababu nyinyi mnasema Kiswahili, maneno matamu humtoa nyoka. Inshallah tutakutana darasa ijayo, nataka waje na muwaite watu wengi. Nitaongelea kinaga ubaga matatizo yanatukuta katika jamii, katika familia, nyumbani. Nitaanza moja kwa moja kuhusu wazee, kutengana kwa wazee, na kuna masababu ya kutengana kwa wazee ndio inasababisha watoto wapotee. Katika sababu katika hawa mmoja anakuwa kichwa ngumu. Tumeelewana uzuri? Na huko mataifa ya kwetu ya magharibi ndio kabisa watu wanapelekana mpaka mahakamani kwenda kukunyang'anya majukumu yako, alafu anashindwa na mtoto baadaye anapotea. Nani anaambia baba yake alikuwa hayupo, baba yake umemnyang'anya kisheria. Wewe si Muislamu, Mungu hajakufundisha hivi, Mtume. Mambo yanayotokea, maadili ya watoto wadogo wanatukana na kila kitu. Haya yote tunatakiwa tuyazungumze, tuyafahamu, kisha tuweke sawa. Kwa hivyo acha tusome dua, inshallah tutatoa adhana na kusali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ata sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu. Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin wa min ibadika al-mutatahhirin waj'alna min ash-shakirin wa la taj'alna min al-kafirin. Allahumma ashfina washf mardana marda al-muslimin warhamna warham mautana wa mauta al-muslimin. Allahumma, ewe Mola, tunakuomba utuletee utulivu na amani katika nchi yetu hii ya Tanzania na visiwani Zanzibar, na uwape nguvu viongozi wake wawe watulivu na wenye busara na hekima katika maamuzi yao katika kuleta taifa hili kuwa na amani na kuondosha zile chokochoko na katika kuwatendea uzuri wananchi wake. Kwani wewe Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetuamrisha kwamba kuombea dua viongozi ni moja katika ibada. Kwa hivyo tusiwe tunawaombea watu mabaya, bali tuombee mazuri ili watutendee mazuri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.